Halo, halo, assalamu alaikum. Hamjambo, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajitakaje? Jamanini, leo nina makubwa pia nitaka kuyaongelea jamani. Nataka kuongea na masingle mother. Nadhani kwa wale ambao washa watch video zangu zote, kuna video moja ya Deadbeat Dads. Leo nataka kuongea kuhusu single mothers. Umekuwa single mother miaka yote hiyo, wamvumilia mwanamume inuksi, mwanamume kisirani, mwanamume hana mwelekeo. Umemvumilia, umemvumilia, mtoto iwala, mtoto iwavaa, mtoto iwang'ara. Mtoto iwaekeka profile picture. Mtoto iwaekeka status. Wajua, ukiwa na mtoto antoka kama mtoto aliotoka Turkana utamweka status eh? Mtoto nutrition, mtoto yuko sawa. Basi baba nakwambia, baba ntoka tokako eh? Ankuwa yeye ndo mjuaji, amtukue mtoto amposti, amfanye nini, amfanye nini. Angekuwa kama mtoto aliotoka Turkana angemposti, hangemposti. Single mother anjitahidi miaka yote hayo. Usituulize ma single mother twafanyaje, twajepa, twaua, twauza, usituulize. Almuhimu mtoto halali njaa, almuhimu mtoto halali chini ya bridge ama walkover, zaitwaje zile za watu kupanda kuvuka barabara zile. Almuhimu mtoto yuwala, yuwanwa, yuwalala, vuta pumzi, na akiwa mgonjwa apelekwa na hospitali, bei inakuhusu. Oh, huyo mama antoa wapi pesa? Antoa wapi pesa? We baba na mapumbu yako na mboo yako, mbona hukuja kumwangalia mtoto? Mbona ulikuwa humwangalii mtoto siku zote hizo? Pampers zake hujui alikuwa yo kivani gani, maziwa anaokunywa mtoto huyajui. Lakini sasa mtoto amefika, ajua kusimama mwenyewe akakojoa, ajua kujitia mkono akimwagiwa maji akajiosha. Ndo umekuwa sasa umejitokeza na hamaki na shari eh? Mtoto alipokuwa mchanga, mtoto hajui lolote, ulikuwa huna cha kusema, huna cha nini, huna cha nini. Lakini sasa mtoto amejua, mtoto ajua na kusoma, mtoto ajua na Kizungu. Mwanangu, ndo yale nikasema deadbeat dads hungoja watoto washakuwa, mtoto ankuwa pilot, mtoto ankuwa nini, ndo ajitokeza mwanangu, mwanangu. Yeye wakati yeye pesa zake huko alikwenda akadimbua kwenye mabaa, akadimbua na malaya, akadimbua na manini na manini, alikuwa hajui ana mtoto. Hivi mtoto ankuwa mtu, ndo baba amejitokeza. Jamani, ni single mothers, don't tolerate. Musitolerate hiyo ujinga, musikubali hiyo ujinga. Baba hajui hata mtoto alizaliwa vipi, alizaliwa na CS, alizaliwa na normal birth, ndiye iliongezwa, ndiye ilifanywaje, hajui. Baba hajui hata kama mtoto alimchira. Mama ukenda mbio kutafuta dawa za chira eh? Mama ukenda mbio kutafuta dawa za chira ili mwanao awe yuko sawa. Baba hayajui yote. Baba hajui mtoto alikuwa kitovu kilikatika vipi, kitovu kilifungwa na uzi gani, uzi alouleta nani, hajui. Baba akija amwone mtoto anlala vizuri kwenye kineti, kwenye kijitanda hicho, amvishwa vipempas, ampakwa poda, mwanangu, mwanangu. Stage ya kwanza, stage ya kwanza single mothers, I think nyote mutaelewana na mimi. Stage ya kwanza single mothers kurukwa wakati wa mimba. Mambwa hawa huwa wanaruka sana. Nikisema mambwa sisemi wanaume, nasema deadbeat dads. Tena naweza kuisema mambwa, mambwa, hata mbwa na afadhali kwangu. Deadbeat dads, stage ya kwanza ni mimba, huwa wanaruka. Watajirudisha kidogo kidogo mtoto atakapozaliwa eh? Mtoto atakapozaliwa hajui mama vile vinguo vya shilingi 10 10 mtumbani, ile shilingi 10 10 umeitoa wapi? Yule mtoto wake amevaa nguo, mwanangu. Akija tu kumwangalia yule mtoto ashazaliwa, picha tayari. Mtoto analala kwenye kineti, japo kineti cha 500 kama cha kufunikia andazi, lakini amelalia ndani ya neti asiumwe na mbu. Mwanangu. Ha, mwanifurahisha. Riri riri.
Isitoshe, leba hujui watu wamezana nini, hujui watu wamezana shingapi, hujui kama watu wamezana oba. Na kwa wale hawajui oba, oba ni services hizo za kuzaa hospitali bure. Waenda hospitali yoyote ya government, wakati wa kikadi chako, hicho kikadi kina service nyingi, kina service za family planning, kina service za kuzaa, kina service za ukibakwa, yani mambo mingi ya wanawake. Hayo ni mambo yalitolewa na first nani huyo? First lady, sijui Kiswahili nitamhitaji first lady. Mshasikia mambo kama hayo Kenya tunayo. Watu hawayajui tu. Hajui mtoto alizaliwa kwa mkunga, hajui mtoto alizaliwa wapi, yeye yuko tu. Picha, mwanangu mumona mvaa visoksi. Visoksi wajua alovishona? Ama wajua viliponunuliwa japokuwa barabarani vya shilingi 20. Inkwa mwanao. Wakati huo mtoto akizaliwa wajirudisha. Alafu wanakula kona tena. Manake ile mtoto akiwa mchanga mchanga huwa ana kazi. Jamanini wa mama, hebu waambieni. Mtoto akiwa mchanga ana kazi, mtoto awashwa na mguu, hajui aseme vipi awashwa na mguu, yeye walia mwa mwa mwa, umbaki ya kumpa piritoni na Calpol na nini na nini na nini, kumbe mtoto si mgonjwa, awashwa na mguu ataka kukunwa, hajui atasema vipi. Mababa huwa wakimbia tena. Wakirudi ni pale wakati mtoto ameanza kutembea, mtoto ameanza kuzungumza, mtoto ajua kusema nasikia kunya, nasikia kukojoa. Maanake huwa hawataki kojo makwao. Wenye kutaka mikojo ni sisi wamama na mavi. Maanake na sisi tulizaliwa na mavi na mikojo. Wababa ma deadbeat dad huwa hawataki kojo na mavi. Hawataki kuvundiwa vitu vao, japo vitu vao huwa si vya thamani hivyo, huwa hawataki. Yaani huwa hawalitaki lile kero la ule mtoto mchanga wa kutambaa pengine, wa kulala tu kitandani, yani huwa hiyo hawataki. Lakini mtoto akishajua kusema mama nataka kunya, mama nasikia kushushu, wanarudi tena mashetani, huwa wamefunguliwa tena, wanajirudisha. Wakishajirudisha pale, wakishaangalia, wampima pima rada, wanajitoa tena. Almuhimu wao wapate kupiga picha na ule mtoto kuposti. Wapate picha na kuposti. Kwa nini uposti picha na mtoto humgharamikii? Mtoto humjui wala nini? Mtoto umletee kiguo pengine ni cha Idi, ni cha Christmas, ndo basi ndo ajiona yani una right na mtoto. Bado hujafika kuwa na right na mtoto. Mtoto hujui usubuhi wala nini. Mtoto hujui saa 4 wala nini. Mtoto hujui saa 6 wala nini. Saa 10 hujui mtoto wala nini, na wala usiku hujui mtoto wala nini. Kwa kuwa unileta kiguo chako cha 1500, 2000, basi ndo wajiona una right na mtoto. Baba wewe nakutimua. Nakutimua. Haya, kuna wale wengine pia hizo stage huwa wanazikosa. Waja sasa baadaye, yule alikuwa mwanangu. Ngoja nirudi, wajua mimi babako. Baba unikumbuka leo. Baba unikumbuka leo, kilichokufanya ukanikumbuka leo baba. Rudi huko huko. Rudi huko huko ulikotoka. Sina mchezo mimi. Sina mchezo. Wazazi wengine wapenda kulaumu, wapenda walaumu watu. Oh, sijui mwanangu nilimzaa mwenyewe hawezi kuniangalia. Waambiwa zaa watoto 20. Kukuangalia ni hiari yao. Kukuangalia ni imani yao mwenyewe. Lakini huwezi mlazimisha mtoto ati kwa kuwa ulimzaa utamlazimisha lazima uniangalie. Utamlazimisha vipi mtoto? Wewe zaa, hakukutumia application umzae? Alikutumia application umzae? Hakukutumia. Wewe zaa, lea, fata yako. Ukishamwona sasa huyu amemea mbawa, aiza peperuka, fata maisha yako. Akitaka kukuangalia, weza zaa watoto 10, 20 na wote wakawa matajiri wa dunia, lakini hata mmoja asikufae. Akufae mtoto wa mwenzako?
Ama mtoto wa mpita njia huko barabarani ndo akufae wewe mtu mzima. Ushasikia? Sio lazima ati kwa kuwa wewe umemwangalia mtoto. Tena ma single mothers, nataka niwaambie, yani iwaingie. Wewe mlee mwanao na nia yako na nguvu zako, yule ni wako. Yule ni wako. Hapo ndo utakuwa umemtia mtoto imani. Lakini si ati oh, mimi kwa kuwa nilikulea lazima utanifanyia hivi na hivi na hivi. Hakuna lazima. Haijasema mahali ni lazima. Ni yeye kama mtoto ajue kwamba ni lazima, lakini si wewe umtamkie kwamba ni lazima. Sio lazima. Kokote kule sio lazima. Mshasikia? Haya, wazazi nao wengine miaka yote hiyo, yani wapata wazazi walizaa kweli watoto wakawalea, lakini ikafika mahali stage, yani wale watoto wakawa hawana tena malezi na wale wazazi hawana tena malezi. Ah, umetumwa. Umetumwa na mchamba mtu wako. Ha, riririru. Mshasikia? Yani wapata wazazi wajiweza, wamezaa, wale watoto wamewapa malezi, lakini imefika wakati yani wamekuwa hawawajali tena wale watoto. Mshasikia? Ikifika mahali kama hapo sasa imekuwa oh, lakini tuliwafanyia, lakini sijui nini, mulitufanyia kweli, lakini mpaka sahi mumetuata. Wajua malezi si kumpa mtoto. Malezi si material things. Malezi ni kukaa na mwanao, kumlea, kuongea naye, kumsikiza. Ushaona? Bust a laugh, yani chekeshaneni na mtoto, zungumzeni, yani fanyeni mambo pamoja, make memories. Si ati kwa kuwa mimi nakupatia pesa basi ndio nakulea, ama nakununulia vitu ndio nakulea. Wamlea vipi mtoto namna hiyo? Wamlea vipi mtoto namna hiyo? Mimi sina mchezo kabisa. Sina mchezo. Uliponilea, uliponifikisha nashukuru. Lakini pia uliniachilia mkono ndo nikajua kuogelea mwenyewe. Kwa hivyo hakuna kudaiana tunadaiana, hakuna kudaiana tunadaiana. Wala mimi sikutumana application nizaliwe. Sikuitisha mtu nizaliwe. Hoyo single mother na hoyo deadbeat dad. Sikuitisha application nizaliwe. Mshasikia? Kwa hivyo tuacheni yani watoto kuwatia in the middle of things. Baba hajui mtoto amesoma wapi, ameona tu mtoto amekuwa daktari, mtoto amekuwa pilot, mtoto amekuwa nini, ndo mwanangu. Hajui hata skuli moja alosomea mtoto. Yeye baba mwenyewe hata kusoma pengine hakusoma. Baba mwenyewe mhangaiko, mdarariko, mterereko. Kusoma hakusoma. Yeye yuaja kwenye maisha ya mtoto in seasons. Hizo seasons kawaambia misimu kwa msimu. Time ya summer yuaja, time ya autumn yuaja, yuajitoa, yani yuaja kama misimu vile. Time ya winter yuaja akirudi. Lakini kukiwa na storm, kukiwa na radi ya yule mtoto humuoni. Humuoni kabisa. Huwa yuko. Kwa hivyo kama mwanamume huwezi kustick na mtoto, umwangalie mtoto kuanzia yuko tumboni mpaka leba, mpaka nini, mpaka nini, hauna right na mtoto. Hauna right na mtoto. Ni ihiari yangu. Ni ihiari yangu. Maanake ukiangalia pengine ulichangia hiyo kutia mimba tu. Wataka nikulipe kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi? Pengine hata ilikuwa ni short time 2 minutes ama 3 minutes. Mshasikia? Short time dakika 3 nikulipe shilingi ngapi? Hujui mimba ilivyokuwa, hujui ilikuwa nkila udongo mifuko mingapi, hujui nilikuwa nkila mayai kreti ngapi, hujui ilikuwa nkitaka soda usiku, hujui ilikuwa nkitaka nini, mara nataka kunusa nini, mara nataka kunusa nini, huyajui yote. Nako kule pia nkulea zile cravings huwa nkulea pia, maanake ule mtoto asipopata zile cravings huwa hakikui. Lazima ujisatisfy roho yako, maanake Huwa ile roho yako ukijisatisfy, wewe ukisikia raha na ule mtoto ndani ya tumbo asikia raha. Wewe ukilia na ule mtoto yualia ndani ya tumbo. Ukiwa na pressure na yule mtoto wa stress pia ndani ya tumbo. Kwa hivyo kule pia ni kulea. Mume hayuko, mwanamume hayuko, alishachangia mbegu huyo kubwa. Angojea mtoto azaliwe ahakikishe kama mtoto ni wake. Tena akuletea na gurupu lije liangalie mtoto kama ni wake, aambiwa wewe mtoto ni wako, lakini bado mwanamume hasikii. Mwanamume hivyo hivyo wajitoa kwa sababu gharama, mtoto ni gharama. Mtoto ni gharama. Mtoto si kuvishwa vinguo, kushikwa, pengine vipini vya nywele, akatiwa vipini vya nywele, akapendeza, akatiwa na wanda. Mtoto ni gharama, mtoto ni shida. Sisi pia tumelelewa na sahi twalea, twajua. Mtoto ni shida, mtoto ni gharama. Ndio kaambiwa utungu wa mwana ujuae ni nani? Hakutajwa baba kokote. Hakutajwa baba kokote. Baba ni nani? Baba ni nani? Waambiwa mwanzo ni mama, kisha ni mama, kisha ni mama, kisha ndo baba. Waelewa vipi? So mimi nilosema, lakini waelewa vipi? Kwa hivyo jamanini, single mothers, pale tulipofikia, alhamdulillah, kukosa kuko na kupata kuko. Lakini si ati mwanamume halijielewi, li deadbeat laenda likirudi, laenda likirudi, kila likirudi twalikaribisha tena. Hakuna, tunapiga marufuku. Tunapiga marufuku. Lao ingekuwa baba wa kutusaidia ma single mothers mpaka pale watoto wetu walipofika, basi wallahi kila single mother angekuwa amejenga nyumba. Maanake ukihesabu kuanzia zile za cravings, uhesabu za leba, uhesabu za mtoto, za pampers, za maziwa, za chakula, za nguo, hata kama za mtumba, yani ukiiweka ile hesabu chini, hiki wanunua kiwanda na wajenga. Lakini shoga yake mtu, shoga lake mtu litoka litokako limekimbia gharama zote, kisha lajirudisha wakati mtoto ajua kusema mama nataka kunya, mama nataka kukojoa, mama njoo nimwage maji nishamaliza kunya. Ha, jamani, ni single mothers, tujitahidi sana. Hawa watu wasiwe wakuja na kuenda, kuja na kuenda. Misimu tumeyakubali, mipango ya Mungu, lakini deadbeat dads si mipango ya Mungu. Ni mambo ya kujitakia, ni wanaume washenzi, ni mambo ya kujitakia. Mwanamume aenda apotea iwarudi, mwanamume aenda iwapotea iwarudi. Kwani ni msimu wa maembe ama msimu wa mananasi? Maanake hata hizo spring, summer, autumn za kaakaa miezi mitatu mitatu. Lakini mwanamume huyu hakai hata mwezi, kama msimu wa maembe ama msimu wa kungu. Kunani? Tusikubali. Mwanamume kama amejitoa ajitoe na aende na aende na atembee na Yesu. Hakuna kurudi. Maanake hata hizo gharama kukulipa haizi kukulipa. La kwanza, uliona deadbeat gani wewe akalipa gharama? Watoto skuli zimefunguliwa, fees zenyewe ni shida. Wenzenu wanasomesha watoto wao na watoto wa wenzao, lakini mwanamume tu unapata li mwanamume lizimu limoja, hata wake kumsomesha ni shida, kwa kuwa yeye hakusoma. Kwa kuwa yeye hakusoma. Mtoto si waridi. Waridi nalo unyauka. Mtoto si waridi hata siku moja. Mtoto ni malezi. Mtoto ni malezi. Yangu ni hayo. Single mothers, let us be strict bwana. Tusiwe tunachezewa chezewa na wanaume. Akienda ndo aende, atembee na Yesu na kiatu chake akibebe mwenyewe huko ende nacho. Tusikubali mwanamume kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Mtezo gani huu? Hakuna. Tusikubali. Yangu ni hayo, na kama kuna mtu ana la kuongeza, ongeza hapo chini. Mababa wa seasons hatuwataki tena. You cannot stay kuanzia mimba iko kwenye tumbo. Well, you can always fuck off. Or I am here to remind you to fuck off. I can always remind you to fuck off. Yangu ni hayo kwa leo. Jamani, nawapenda sana.
Comment, like, share the link, share the short video. Mshasikia? Msijivunge, subscribe. Ambieni watu wa subscribe kwa mapenzi tu, haina hasira, haitaki hasira, haitaki jazba. Mshasikia? Yangu ni hayo, nawapenda sana.